Niliteseka kwa muda mrefu sana. Nilikuwa kila nikijaribu kumtafuta Mungu nashindwa. Kila nikijaribu kufanya kitu nashindwa. Na hiyo ilianzia mbali sana tokea wakati nasoma. Mpaka nilifikia stage nikaacha shule kabisa. Ilifikia wakati sasa nikaona nimeshindwa. Nikaamua kuishi maisha mengine. Lakini kumbe nilikuwa nakosea. Na nisizungumze sana, ushuhuda ni kwamba kiu yangu ndio imenifanya mpaka nimepata nilichokuwa nakihitaji. Niliwahi kuna rafiki yangu mmoja alinisaidia kupata rafiki nani Baraka, na mwingine alikuwa anaitwa Godi, sijui kama yuko hapa. Godi alianza kunipa mahubiri ya mchungaji katika kipindi cha NEEMA NA KWELI. Yakanivutia sana kuja hapa. Nikawa nasikiliza, nasikiliza, lakini bado maamuzi ilikuwa siwezi kuwa na maamuzi, maana nilikuwa na vitu vinanifanya nishindwe kufanya maamuzi. Kadri siku zinazidi kwenda, nikawa najikuta narudi nyuma sana. Ikafika wakati sasa nikaamua sasa, nikawa na kiu ya kumtafuta Mungu. Nikaja siku moja nilikuja mara kwanza hapa. Nikaja nikaingia ibadani kama kawaida. Nikasifu vizuri, nikaomba Mungu vizuri. Lakini nilihisi bado kuna kitu sijakipata. Nikaondoka. Na tokea siku hiyo sikuwahi kurudi tena hapa. Na sikuwahi kwenda kanisani, kanisa lolote. Sasa juzi juzi nilikuwa nimefika stage pale, nilikuwa sasa mlevi, nilikuwa kijana, nilipata pesa lakini nilikuwa napenda sana kunywa pombe. Nifanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Lakini kila nikifanya vitu kama hivyo roho inaniuma sana na inanisuta. Ikafika stage mpaka nikawa nawaza sema, kunywa pombe sio dhambi. Lakini nikawa naona kumbe bado nakosea, lakini bado moyo hutaki hicho kitu. Juzi juzi kuna kitu kiliniingia moyoni. Nikajikuta ni wa mashaka sana, wa hofu sana. Lakini sikujua ni kwa nini. Nikamfuata rafiki yangu pale Baraka. Nikamtafuta akaja nani maeneo yangu kule mtaani anakuita Kimandolo. Nikamwambia bwana Baraka, mimi na tatizo moja. Nilikuta ni mtu wa hofu sana, alafu sijui ni kwa nini, na sio kawaida. Lakini nikamwambia hiyo hofu hii sio kawaida katika mwanadamu. Akanipa mafundisho kadhaa. Nikaenda nikayatafakari. Cha ziada nilichoongezewa na yale mafundisho, nikawa naomba Mungu, naomba Mungu. Nifikia, yani maisha yangu yalikuwa ni mateso sana, yani sijui nielezeje, maana nilikuwa ni usiku nikilala ni najikuta nateswa na nyongwa na vitu vya ajabu ajabu, najikuta ni mtu ambaye sina uhuru kabisa maishani. Nikawa nikiomba, lakini bado ikawa haisaidii. Nikadili na jambo moja. Nikawa na kiu ya kumpata Roho Mtakatifu. Hiyo ndio kiu yangu iliyonileta hapa. Nilikuwa siwazi kitu kingine chochote. Nilikuwa nataka nipate tu Roho Mtakatifu, mambo yote nimepata.
Amina.
Wakati nikiwa nimekaa pale, kiu yangu, yani ninaabudu na sifu vizuri, lakini kiu yangu ilikuwa ni Roho Mtakatifu nimpate.
Amina. Amen.
Hakika nimempata. Familia yangu ilikuwa na matatizo, lakini sasa matatizo hayo yamekwisha kwa sababu nilichokuwa nakitaka nikipate ili niweze kuwasaidia.
Amen.
Jamani, nisiongee sana, nadhani hayo tu. Ila kitu kikubwa, pointi kubwa kwa yule ambaye amekata tamaa, usikate tamaa. Kiu itakufanya upate unachokihitaji.
Amina.
Kiu itakufanya upate unachokihitaji.
Mimi nilihitaji Roho Mtakatifu nikampata. Wewe utahitaji chochote utakipata, lakini onyesha kiu.